Upate mapenzi ya Allah, njia sahihi upite kwa nani?
Ni kwa Mtume.
Sasa Mtume ndo anakuambia hichi usifanye.
Ndio.
Kwa hiyo kama kweli wewe unampenda Allah, basi lazima ufate hichi ambacho Mtume sallallahu anafanyaje, anakisema.
Na mtume wake
Kwa hiyo vile ambavyo Mtume vyote kasema tuache, ukiacha umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
anachomfundisha. Pia atakuwa umemfuata Allah.
Na pia utakuwa umemfuata Allah na utapata mapenzi ya Allah.
Ndio, ndio.
Jambo la tatu, mtu inatakiwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza.
Ndio.
Yaani kwamba mtu asijiwekee sheria au asijiwekee ibada kinyume na zile ambazo amekuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
Hii utakuwa umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani nasema hivi?
Mm. Ndiyo.
Ndio.
Ukija na ibada nyingine ambayo Mtume hakuisema, alafu unasema unamfuata Mtume, yani hapa vinaingia vitu vingi sana.
Mhm. Mm.
Moja, yani wewe unamaanisha kwamba ile risala ya Mtume ina upungufu.
Ndio, ndio. Wewe wajua zaidi yani.
Ah, ah, ah. Rudilia hili. Maana yake kabisa kwa tafsiri kabisa zaidi.
Yani ikiwa unasema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, na unafata yale ambayo ameyasema, kisha ukaanzisha ibada yako nyingine nje ya
Ehe. Mhm. Mimi leo nasema nampenda Mtume. Mhm. Aha, naam.
Mpya.
zile ambazo kaja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Na nina nia nzuri yangu mimi ya
Ya
na una nia yako nzuri
mahaba yangu.
kumpenda mtume.
Mm.
wewe, hapa vinaingia chini yake vitu vya hatari sana. Kitu cha kwanza, unamaanisha kwamba ujumbe wa Mtume haukukamilika.
Unaanza likosoa lile ambalo Mtume kakaleta.
Ndio, ndio.
Kwamba hata kama mimi nakupenda, lakini
Mimi nakupenda zaidi kukuzidia vile wewe umetuambia tukupende Bwana.
Unavyoje?
kuliko wewe ambavyo wewe ulikuwa unataka. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ile risala yake ilikuwa ina upungufu, kuna kitu alipunja
Eh. Tunaelewa.
Ndio.
ambacho wewe unakijazia.
Maanake hiki ambacho mimi nimeleta hapa, wewe ulikuwa haukijui, wewe ulikuwa haukioni wewe.
Au kijui.
Mimi nakupenda zaidi mpaka kiasi ya kwamba mimi nakuongezea na hili. Hapo kuna makosa hapo.
Hapo kuna makosa. Jambo lingine tunaongezea jambo lingine ni kulinda familia yake.
Aha.
Kumpenda Mtume ni pamoja na kulinda familia yake.
Ndiyo.
Yaani saizi kuna watu wanawatupia mawe. Nikisema watupia mawe kwa maana maneno, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyomsema Ummu na Aisha, wanamsema maneno mabaya sana.
Kabisa. Ndiyo, ndiyo kabisa. Kuwatukana. Ndiyo. Aya.
Sasa wewe kama unampenda Mtume na unajua Aisha alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ametetewa na Allah toka mbingu ya saba, Allah anamtetea Aisha kwamba Aisha si katika watu waovu, si katika watu wachafu.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Alafu unaona mtu anamkufurisha Aisha, anamsema Aisha vibaya, mapenzi yako kwa Mtume inatakiwa umtetee.
Okay.
Pia Allah amesema katika Qur'ani kwamba mtume, wake za mitume ni mama zetu.
Oho.
Kwamba annabiyu aula bil mu'minina min anfusikum wa azwajuhu ummahatuhum.
Aha.
Aiwa, kwamba nabii ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao waumini, na wake zake mtume ni mama zao.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa sisi tunamtetea Aisha kama mama
Kabisa.